Kama lile la mazigambo lile la mashetani.
Alafu je, pia ukiwa mtangazaji tumia jina lako ambalo ulipewa.
Kitambulisho.
Wakati unatuma pesa kwa M-Pesa unapata jina tofauti na lile ambalo nilitumia kwa kazi.
Haya. Mechi imetulia.
Mechi imetulia, nikiangalia mashabiki wanaendelea kumwagika.
Mkono rafiki yangu Tabita Mugala.
Mugala.
Mugala upande wa pili nimekucheki. Huyu ni mwalimu.
Anacheza kule pembezoni katika miti Imbiaha.
Mtazamaji, bila shaka vile unatazama mechi kubwa sana hapa.
Inakuwa ni unasema referee pia kuna takriba kubwa.
Tajriba ipo, ni miongoni mwa referees ambao wanaendesha shughuli hapa, ikiwemo vikombe vya National Super League, ikiwemo FKF Premier League, yani hawa ni FIFA referees.
Naam, FIFA referees inakuwa ni ekapi, anaenda kuchanja.
Ndio. Na unamwona Adam Juma. Yule kwenye touchline hapo, Adam Juma mchango. Je, nimenasa picha wakati mmoja alikuwa ugaibuni.
Naam, anapiga kule na akataa msingo, anacheza mtu wa shoti, lakini bado kwake Messi, piga kitu hapa, lakini analenga juu, analenga juu, analenga juu, inakuwa ni goal kick na mchezaji ako chini.
Tuende nalo.
Sijui the Green Commandos wanataka tuingie nje ya matuta ya penalty. Papa Chris, ukiangalia
Hapa kuna dalili.
matuta ya penalty
Dalili ipo upande wa Trans Nzoia. Kuna umana.
wanasema Jobo versus St. Anthony.
Oh.
Bado wako vipi Papa Chris?
3-2. Kwa faida ya nani?
Kwa faida ya St. Anthony, the Solidarity.
St. Anthony.
Bukhungu.
Ndio.
Wakati gavana alisema Bukhungu ni itahost National na East Africa.
Ndio.
Mimi nataka nione timu Musa College. Hii timu inaitwa Musa College, nataka kuiona na Kitende ijue kwa mara nyingi ina historia kivyake.
Bila shaka
Anatuliza kule mita Oliech, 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 Oliech anampiga wenzake pale, anaingia mzima mzima. Hatari kule Mite Munami anakataa mwana Kakamega, anatisha kuna kutafuta mwenzake beki la michezo Mwite Ibiaha. Ibiaha anapiga kule bali Ibiaha anatuliza kule Kakamega, leta lakini bado anazingirwa pale nyuma, chenga kimwili, anasonga tena lakini bado anakataa na Msimbo. Wanasema pale mchezo Green Commando lakini anachukua Mwite Hamisa Mushira huyu anasema niko na takriba kubwa sana kwa goalkeeper. Anatuliza kule nyuma, mwite nani huyu? Mwite Mkaramoja. Mkaramoja, Mkaramoja. Basi wacha ni meza zangu wakati namkaribisha Papa Chris alete pamoja. Nimeshakuambia ukitaka simu tamu enda pale Tarag House Kakamega, enda pale Shinyalu, karibu na CDF office, alafu pale
Wachia mchezaji ambaye bila shaka utamwita Harrison. Harrison anakwenda wapi? Kokote kule bafuni Maunga. Ruka kule juu, tuliza kasi ya mchezo. Utasema kuleta cross, Shikuku. Ingine nafasi, Papa Chris anakataa kule beki. Bafuni Maunga pembezoni, mwamuzi anapuliza kile kikorogo chake. Sema kwamba mechi tulia sawa. Tingo hapa kuna penalti ama unasemaje?
Tuwezi sema kwa sasa hivi kwa sababu bado timu zote mbili zinajikakamua hasa kutumia ile safu ya katikati ya uwanja. Kuna migao kuwatafuta washambulizi wa timu zote. Ukiangalia mwana Kakamega pia anajitahidi ili asiweze kufika kwa penalti, kwa sababu anajua fika kwamba penalti haina mwenyewe.
Penalti haina pale Kakamega. Na anamwona Jeff Mdendei pia upande wa pili anaingilia katikati.
Namuona pia Ofek.
Naona Ufeki upande wa pili. Naona Adam Juma pia, Brendan Minamo pia anatulia kama kocha. Najua Brendan Minamo ni super coach. Sasa wakati ambapo pia magoli kiangazi kinakuwepo, napata kwamba hali ya mshike mshike. Naona GC, naona kocha Luchogolile upande wa pili anasalimiana wachezaji. Mheshimiwa Geoffrey Sikoria anasema kwamba Papa Chris matokeo kimang'ati.
Pia anapata rafa hapa inapenyeza yake Edward Mavia kutokea maeneo ya Shinyalu Shimiloni.
Nafasi hii huenda ikazalisha goli, anakuja kupiga, anapiga nzuri, sikiza ramba mtu Tulia sana upande wa pili. Upande wa pili wanaitwa Bishop Njenga, wamempiga Kimang'eti Girls magoli 4-0.
Naam. Mambo mazito.
Hao ni mengi.
Mambo mazito.
Unajua Mheshimiwa Jeff Sikoria, hiyo timu inatoka wodi yake Kimang'eti.
Kweli.
Mheshimiwa Jeff Sikoria, hizi ni breaking news. Archbishop Njenga magoli 4, Kimang'eti 0, inamaanisha Kimang'eti ametolewa kwenye semi finali.
Kweli.
Haya, Sanjira pia inatoka kwa Mheshimiwa Jeff Sikoria, lakini iliweza kuondolewa katika volleyball na timu ambayo inaitwa Bishop Sulumeti kwa kupiga seti 3-0.
Alafu Patrice akiwa kule Nyanza zitumie pale ndani kwa huduma za mchezaji na kuomba tu ya
Yeah. Ndio, na ukitazama upande wa the Scorpions, kumbuka timu ambayo inaitwa Lirembe na hawa the Scorpions wanatokea eneo bunge moja na ni mojawapo ya timu ambazo bila shaka wanapata ufadhili pia kutoka kwa Mheshimiwa Bwana Mishinani.
Shinai.
Na huyu Anthony Mugala pia anasapoti sana Aisha Mirima na pia wadi anajiita Mirembe Arsenali.
Naam.
Twende nalo.
Asante sana, hili ni kutoka anaitwa Ben. Ben anapiga kule, kataa kule nyuma, mwite nani huyu? Anacheza mita mezi Shikutwa. Shikutwa anapiga kwenye kichwa na kwa miguu anatoka nje, mpira kurushwa kuelekeza upande wa Scorpions. Asante sana waongozi wetu ambao wamefika kuhakikisha masuala ya mchezo.